Wote ni wa Bwana. Asante, nashukuru jina la Bwana ni kwa sababu ya matendo yake na neema za Bwana na kwa sababu ya mkono wa Bwana. Nimesema ya kwamba ningelipenda ninene na watu ambao mioyo yao iko chini, wale ambao wanaona kana kwamba Bwana wa mbingu alisahau na wao, wale ambao wanaona kana kwamba hawawezi, wale ambao wanaona kana kwamba wamefika mwisho, wale ambao wanaona kana kwamba hakuna tumaini mbele zao. Nataka nikaweze kunena na moyo wako nikwambie kwamba Mungu wa mbingu anakujali, Bwana wa mbingu anakupenda ukiwa mahali ambapo ulipo. Jamani, huu ni wakati wa kuelewa ya kwamba Yesu mwana wa mbingu anakupenda zaidi, licha ya kwamba vile ambavyo ulivyo, licha ya kwamba vile watu wanavyosema, licha ya kwamba vile watu wanavyoongea juu ya maisha yako, Mungu aishie milele anakupenda zaidi. Na ndio sababu nimekuja siku ya leo nikwambia kwamba alipo Bwana yote inawezekana. Alipo Mungu aishie milele yote inawezekana. Na yeyote ambaye atakayekabidhi maisha yake kwa Mungu, yeyote ambaye atakabidhi maisha yake kwa Bwana, jamani, mambo yake yatakuwa salama na yatakuwa sawasawa. Mungu wa mbingu anawapenda wamama, wazee, wanarika na watoto. Jamani, usifike mahali ufike mwisho uone kana kwamba Bwana wa mbingu amekusahau, uone kama Bwana wa mbingu amekuacha. Ana mpango mwema na wa ajabu juu ya maisha yako, ana mpango mwema na wewe, atatenda makuu na maajabu katika maisha yako wakati ambapo utalitumainia jina lake, wakati ambapo utalitumainia jina la Bwana. Jamani, ninaelewa na ninajua watu wengi wametengwa na nyumba zao, watu wengi wametengwa na familia zao, wengine wamewekwa kando na marafiki, wengine hakuna tumaini la maisha. Wamejaribu hili jambo limeshindikana, wamejaribu lile lingine limeshindikana, wamejaribu mambo haya yamekuwa shida. Hakuna jambo lolote ambalo nalo linajaribu na linawezekana. Mambo yote ambayo umekuwa ukiijaribu imekuwa yote ikifika mwisho, imekuwa yote haina mbele wala nyuma, na hata sasa umekata tamaa, hata sasa hauna tumaini katika maisha yako, na unatamani kufa, unatamani uende na miguu, unatamani uende mbali, unatamani kujiua, unatamani kuondokea hiyo ndoa, unatamani uondokee hao watoto. Ni kwa sababu umefika mwisho. Wengine wamekosa watoto, wamekosa tumaini. Nimekuja nikwambia ya kwamba kuna tumaini la Bwana kwa wale wanaolitumainia jina lake. Kuna tumaini na Mungu aishie milele kwa wale ambao wamefika mwisho. Nataka ukaweze kulitumainia jina la Bwana. Anakujua na analikuumba akiwa na mpango mwema juu ya maisha yako. Ni siku nyingine ambayo ningelipenda nikuhimize na nikwambie ya kwamba hayo yote ambayo unaoona katika maisha yako yanaenda kurudi nyuma. Hayo yote ambayo unaiona katika maisha yako yanaenda kufika mwisho. Hayo yote ambayo unaiona katika maisha yako, Bwana wa mbingu anaenda kuifikisha mwisho. Umejaribu usiku na mchana, umejaribu kuamka mapema, umejaribu kutembea huku na huku, umejaribu kuweka biashara tofauti, umejaribu kuita watu waongeleshe mke wako, umejaribu kuita watu waongeleshe mume wako, umejaribu kuita watu waongeleshe watoto wako. Jameni, kesi zimekusukuma, zimekusukuma, hauna mbele wala nyuma. Kesi zimekusukuma pale kotini, hakuna mtu yeyote anaweza akakutetea. Hakuna jambo ambalo linaonekana kana kwamba lina mwangaza. Nami siku ya leo nimekuja nikwambia kwamba kunaye mmoja ambaye ana uwezo na ana usaidizi wako, na ndiye jina lake ni Yesu. Ana uwezo na anaweza kila jambo katika maisha yako. Litumainie jina la Bwana siku ya leo, na ukaweze kuliamini jina la Bwana siku ya leo, na matendo yake ni ya milele. Atatenda makuu na maajabu katika maisha yako. Liamini jina la Bwana, liamini jina la Mungu aishie milele, na atakutendea makuu na maajabu. Liamini jina la huyu Yesu, ni kwa sababu anaweza na hakuna jambo lolote ambalo haliwezi. Ninanena na mtu ambaye aliye mahali hapa ambaye anasema mimi nimefika mwisho, kazi ninafanya lakini ni hasara, kazi ninafanya lakini sina matumaini. Jamani, mambo mengine wakati ambapo inashuka, kuna mambo mengine ambayo hayataki kujua kama uko na fedha ama hauna, kama jambo ambalo ni la kupata mtoto, jambo ambalo la kufunguliwa uzazi wako, hilo ni jambo ambalo limekufanya ukiwa mahali ambapo ulipo. Jamani, umepoteza wake wengi, umepoteza waume wengi, jamani, umeolewa nyumba kadhaa, lakini Lakini hauna tumaini, tumaini lako limeisha, tumaini lako limefika mwisho. Nimekuja nikwambia kwamba kunalo jina zaidi ya majina yote, na ni jina la Yesu Kristo ambalo linafungua wale watu wote ambao wako kwenye vifungo. Nataka mkaweze kuliamini jina la Bwana, na hakuna kitu ambacho kinakuwaga na uchungu kama kufika mwisho na mambo yako yanakwama, na unajaribu jambo hili linashindikana, unajaribu hili lingine linakwama, unajaribu hili lingine linakuwa ni tatizo. Jamani, mpaka imefika mahali moyo wako umechoka, moyo wako hauna tumaini, moyo wako umechoka. Amini jina la Bwana. Yesu mwana wa Mungu anaweza. Yesu mwana wa Mungu anaweza wa kutenda kila jambo lote linawezekana. Jambo lolote linawezekana. Ni kwa sababu ya Bwana Mungu aishie milele, na ni kwa sababu ya Mungu mwaminifu na mwenye rehema zote. Weka tumaini lako mbele za Bwana, liamini jina la Bwana, na hayo matatizo yote ambayo unayopitia, Yesu mwana wa Adamu, wakati ambapo amesema imefika mwisho, itafika mwisho. Na hiyo ndio imekuja, na nikakuja mahali hapa nikutangazie, alipo Bwana yote inawezekana. Alipo Mungu aishie milele, yote inawezekana. Kwa hivyo Mungu aishie mbingu aweze kuwafanikisha na aweze kuwatangulia na aweze kuwainua na aweze kuwaongoza mahali ambapo tulipo. Jamani, hebu tukampigieni Bwana Yesu makofi mahali ambapo tulipo. Jamani, tukampigieni Bwana Yesu makofi mazuri jamani. Mungu wa mbingu akaweze kuwafanikisha na akaweze kuwatangulia. Yesu mwana wa Adamu anawapenda. Na nikasema ya kwamba kuna watu wengi sana wametoka katika nyumba zao, wako katika familia zao, hawana amani. Amani imekosekana, lakini itapatikana kwa Bwana. Hakika mume ameenda, mke ameenda. Jamani, jambo lote linawezekana mbele za Bwana. Na kuhakikishia siku ya leo, Yesu mwana wa Adamu wakati ataingilia maisha yako, itawezekana. Kwa hivyo yote inawezekana, yote inawezekana. Alipo Yesu, yote inawezekana. Nataka Bwana wa mbingu akaweze kuwabariki, nataka Bwana wa mbingu akaweze kuwainua na akaweze kuwashindania. Naitwa Pastor Paul Reba. Yesu ni Bwana, ametenda makuu na maajabu, awainue na awaongoze. Ni kwa sababu yeye ni Bwana na ni mwaminifu na ni mwenye rehema zote. Bwana wa mbingu awashindanie na Bwana wa mbingu awapiganie. Ni kwa sababu ya neema yake na ni kwa sababu ya nguvu zake na ukuu wa Bwana na rehema za Bwana Mungu mwaminifu ambaye ni mwema siku zote. Bwana wa mbingu awabariki na awatendee mema.